Tumewaiteni leo hapa ndugu waandishi wa habari. Of course, jambo la kwanza kabisa kuwashukuru kwa mchango wenu mkubwa ambao mmeufanya na hatimaye kuwezesha kufanikisha shughuli hii kubwa katika mkoa wetu ambayo tunakwenda kuizindua tarehe 2 mwezi wa 9 kwa ajili ya faida na afya ya uchumi wa mkoa wetu, lakini uchumi wa taifa letu. Pamoja na shukrani kwenu, nitoe pia shukrani kwa serikali ya mkoa wa Mara, serikali ya wilaya kwa ushirikiano ambao wametupatia. Hatimaye tumefika hatua hii ambayo mtoto wetu tuliyekuwa tunamsubiri hatimaye tarehe 2 atazaliwa. Basi kwa fursa hii naomba nitoe taarifa rasmi ya maendeleo ya maandalizi ya maonesho ya biashara, utalii na uwekezaji ambayo tumeyapa jina Mara International Business Expo yatakayofanyika tarehe 2 mpaka 11 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2022 katika viwanja hivi vya Mukendo katika manispaa ya Musoma mkoa wetu wa Mara. Ila haya maonyesho ya kwanza kwa sehemu kubwa yatawaleta wafanyabiashara, wajasiriamali na wawekezaji kwa sehemu kubwa kutoka kwenye mikoa mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania kuja kuiona Mara na hatimaye kufanya maamuzi ya kuwekeza Mara. Kauli mbiu yetu ya maonesho inasema we karibu Mara, wekeza Mara, kitivo cha utalii, biashara, uwekezaji, madini, mifugo na uvuvi. Hiyo ndio kauli mbiu ya maonesho yetu. Na maonesho haya mpaka tunavyoongea sasa tumefika kama asilimia 99. Asilimia 99, na hii siku moja iliyobakia tunaamini inatosha kabisa kukamilisha hiyo asilimia 1 kuyafanya maonesho yetu yawe na hadhi tuliyoikusudia. Napenda kutumia kikao hiki cha leo kutoa taarifa rasmi kwamba tarehe 2 itakuwa ndio siku ya kuanza maonesho, na hivi tunavyoongea washiriki zaidi ya 100 wamekwisha kuthibitisha na watashiriki maonyesho haya, lakini tunategemea hizi siku 2 mpaka 3 tutaongeza washiriki wengine wasiopungua 100 tena, ambao ni taasisi za umma wanaotuhudumia sisi sekta binafsi, wawekezaji wakubwa katika mkoa, wadhamini wetu, lakini na wajasiriamali wadogo ambao pia watayatumia maonyesho haya kwa ajili ya kujenga mitandao yao ya kibiashara. Kama tulivyowaambia tangu mwanzo, malengo makuu ya maonyesho haya ni kuutangaza mkoa wa Mara kama eneo jipya la utalii, biashara na uwekezaji katika ukanda wa Afrika Mashariki, tukitangazia dunia fursa za utalii, madini, kilimo, uvuvi na ufugaji kama moja ya mchango wetu ambao tumekusudia kuutoa tunapojenga uchumi wa Afrika Mashariki na uchumi wa dunia kwa ujumla. Katika maonyesho yetu tulimwalika na tulimuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi, lakini kwa maandalizi ambayo yamefanyika tumeshauriwa na tumepata taarifa kwamba mgeni rasmi ambaye atatumwa na rais kuja kuwakilisha serikali atakuwa ni naibu waziri wa viwanda, uwekezaji na biashara, ndiye atakayekuja kuwa mgeni rasmi katika maonesho yetu.